Wakenya, nataka tuombee Babu Owino, the next Nairobi governor, the future president of Kenya, the next Luo kingpin. Nataka tuombee Babu Owino. Babu Owino ni mgonjwa na amepelekwa Nairobi Hospital, na tunajua tu hii Kenya vizuri. Huyu Babu Owino anaweza tolewa hata hapo, msikie Babu Owino ako India. Last time vile Raila alikufa, pia kuna ajali ilifanyika. Leo Babu ni mgonjwa na Cyrus Jirongo amepata ajali na amekufa. Vile Raila alikuwa mgonjwa, Samidoh alipata ajali na alikufa. Sasa tuombee Babu Owino. Babu Owino, Mungu atakuponya na tunakuombea kama Wakenya ya kwamba unaenda kupona. Babu Owino, you are the future president of Kenya, you are the future life of Wakenya. Acha tu Mungu akuponye.
Halo.
Halo.
Vijana nani?
Anatembea.
Tumekuja harusi na tukasikia ka emergency, ikabidi tutoke ndani kwanza.
Imebidi tutoke kwa uoni leo kwanza vile nimevaa kiharusi harusi.
Sasa tukasikia bwana ati sijui nini inafanyikia Babu Owino, ati amelazwa.
Hey, mambo mabaya hayo.
Hey, kama kuna kitu yenye ifai ifanyikie Babu Owino, afai hata kukohoa peke yake.
Ni kugonjeka. Yaani ababa na daktari wa Babu Owino uko wapi?
Na mimi nataka watu wenye mnashughulikia Babu Owino.
Yes.
Huyo ni governor mnashughulikia. Nataka governor nani Babu Owino kufikia jioni Babu Owino akuwe sawa.
Akwe sawa, akwe na nini namna hii.
Babu Owino hafai hata kugonjeka.
Yeye fai hata alale asema ati kichwa inamuuma.
Na wale mnahusika kama mmeguza Babu Owino, wale mnaendea Babu Owino kwa waganga, wale mnaendea kwa Babu Owino usiku usiku kwa waganga.
Kichwa itawauma. Wewe ako na Mungu.
Babu Owino anapendwa na wananchi na anapendwa na Mungu.
Yes.
Na wale wanaona na hii mwaka bwana inakaa mbaya mbaya.
Hii mwaka inakaa mbaya.
Hii mwaka imeenda na watu wengi sana.
Wengi sana.
Mpaka leo hata tumepoteza Cyrus Jirongo.
Ah, ya, ya.
Si mnajua Jirongo nyinyi?
Cyrus Jirongo, former MP wa Lugari.
Ah, hii mwaka bwana, hii mwaka ni mbaya.
Mbaya sana.
Mungu Baba, maliza hii mwaka haraka haraka.
Tuingie mwaka ingine.
Mungu Baba, hii wiki yenye imebaki mbili iishe mbio mbio Baba.
Hii mwaka tena kidogo rais atuache.
Tena hii mwaka wanashtua shtua rais, pressure inapanda.
Mpaka hii pressure inapanda.
Ah, hii mwaka karibu tena uwe natembea Kabuchai.
Hey, hii mwaka hii, hey.
Hii mwaka hii.
Hii mwaka.
Ah, hii mwaka ndio Raila ameenda.
Hii mwaka.
Hapana, no, Mungu Baba. Saidia sisi, mwaka imebaki wiki 2 iishe mbio mbio.
Imetosha Mungu. Hapo imetosha.
Na nyinyi wenye mnahusika na Babu Owino kumchokoza, kumtusi, kufanya nini? Kumbafu nyinyi.
Nyinyi.
Kijana.
All right, now, ladies and gentlemen, we wake up this morning with some disturbing news. Babu Owino, the Embakasi East Member of Parliament, has been rushed to the hospital as we speak. Of course, details about why this has happened is not yet clear, but we are going to get the clarity of the information very soon. Stay tuned.
Babu Owino, leave that hospital bed immediately. Kingpinship is not earned through sympathy. Bwana Babu Owino, hapa kuna sympathy, na kama umejaribu kucheza sarakasi ndio uende hospitali, ndio ukitoka hapo ukuje watu wakuonea huruma ati wakuweke kingpin. Ah, huwezi kula hiyo. Kingpin akutokangi kwa hospitali akikuja kuwa kingpin. Kingpin anajitoa. Kingpin ni mtu wa kujitokeleza, si mtu wa kwenda kulala kwa hospital bed na kusema yeye ni mgonjwa dakika 2 ndio Wakenya wamuonee huruma. Eh? You want to be relevant na kwenda hospitali, si ungeenda tu hospitali bila kutuambia you are sick. Bwana Babu Owino, mi tangu Rigathi Gachagua aanze kukuitaita we na Sifuna, siku hizi siwapendi ajabu, siwataki. I decided sitaki siasa yenyu na sitaki kuwa support tena, nilishajitoa. Kingpin wangu ni Raymond Omollo.
Babu Owino, Babu Owino, check in a hospital specialized in poison, because there are 70 to 80% chances that you've been poisoned by Yoweri Kaguta Museveni, and William Ruto is aware. Babu Owino, check in a hospital specialized in poison. Now, these are not my words. They are words from a concerned citizen. I don't know whether he's a Ugandan or a Kenyan or whichever, but he sounds like a Ugandan and he sounds like he knows what he's saying. Now, I'll post the clip after the end of this. Today, as we speak, today is date 13, 2025, December. Babu Owino Is currently hospitalized under very mysterious circumstances. We don't know what is it true? What is happening? Anyway, Babu Owino, we wish you quick recovery. And if whatever is being said in this video is true, fellow Kenyans, fellow East Africans, I don't know where we are heading to. If this is a political fight, we must be worried. Anyway, there is the video.
Breaking news. Babu Owino amelazwa Nairobi Hospital. Hii ni baada ya kumaliza ziara yake Nyanza akarejea Nairobi. Baada tu ya ziara yake kuisha, amegonjeka na amekimbizwa Nairobi Hospital. Hivi tunavyoongea hali yake sio nzuri. Hali yake sio nzuri. Na tulisema hii maneno. Kuna watu hawajafurahia tour ya Babu Owino pale Nyanza. Sasa ndio hii matokeo. Sasa inasemekana ni mgonjwa zaidi na hata hawajajua shida iko wapi. Lakini tu ni mgonjwa zaidi. Inafaa sasa Babu Owino atafute wazee. Venye Sifuna alifanya, venye Sifuna na Senator wa Vihiga Osotsi walitafuta wazee wa Western wawapatie mwelekeo ya kuhama ODM na wawaambie chama ni DCP ama Wiper ama DAPK. Babu Owino atafute wazee wa Nyanza, wamwambie ni chama gani? Tayari ashakaribishwa DCP, wamwambie aende DCP, Wiper ama DAPK. Hizo ndio chama yenye atasimama nayo na ashinde kura. Sasa ODM watu wanafuatana. Sasa wagonjwa ni wawili. Wagonjwa ni wawili kwa ODM saa hii. Babu Owino, tunakutakia upone haraka na uhame kabisa ODM. Sababu sasa maswara zimeanza za ODM. Maswara zimeanza za ODM. ODM wanaanza kuitana, lakini sasa Babu Owino lazima apone na lazima akuwe kwa governor ya Nairobi.
My people, disturbing news just coming in. Babu Owino ni mgonjwa, by the way, he's hospitalized. It's coming from a very trusted source, Maverick Aoko, na iko posted with permission from the owner. By the way, tuombeni Babu Owino. Nimekuwa nikifuatilia Muganda fulani and there is a post alikuwa ameongelelea Babu Owino aende check up. Jamani, time niliona hii tweet asubuhi, I was really disturbed because tell me why I've been following up that Ugandan man, then I'm meeting this particular tweet this particular morning. Oh my goodness, Kenyans, we need to pray for Babu Owino. Kama unapenda Babu Owino, jamani, jamani, muombeeni. Aluta.
Breaking news to Nairobi next governor supporters, Babu Owino ni mgonjwa na kile ambacho tunafanya sasa hivi ni kumuombea tu ili akaweze kupata nafuu ya haraka. Amelazwa kwenye hospitali na pia tunaomba ikuwe ni ugonjwa tu ya kawaida ambao watu hupatana nayo, isikuwe ni I know you know what I mean, kwa sababu we won't take it easily because Babu Owino must be the next governor. There's no another way. For Babu supporters, tumuombee na tusimame with our
Breaking news, Babu Owino has been hospitalized. A reason to his illness is not yet known. Babu Ongili Owino, I wish you quick recovery, comrade. But I will still say, if you come out of that shit, be careful with the friends you walk around with. Be careful with even the food that you have not prepared. Jogi still revolves around you, and you have got what it takes to take ODM to the next level. You are the real Baba in making, and they fear you. So please, be careful. ODM is so good at eating his own people. And that's the truth. Ask Orengo will tell you. And that's why Orengo loves you. You have got a lion's heart, but they fear you. They are afraid that you will take ODM to a different direction where, for them, as old wazees in that party, will feel that there is nothing they are going to get. Be careful. Quick recovery.
Majamaa, mimi ni Bulanda siko hivi. Kuna mjezi fulani julikana kama Babu Owino MP huko wapi Embakasi. So man man jo ni mgonjwa na sisi hivi tunabanja ako admitted OC. So man man, ombeeni man man. Juu ni Bulanda.